Nimesema kaa chini.
Unaniambia kaa nani?
Hebu kaa chini.
Unaniambia nikae chini kaa nani na mimi sikujui.
Hebu kaa chini. Kaa chini.
So nyinyi mnaendanga mkishikashika tu wanawake anywhere kwa barabara, mtu ako tu shughuli zake, unakuja tu unamshika
Unataka kujua mimi ni nani? Eh?
Mimi nataka kwenda kwenye naenda.
Unataka kujua mimi ni nani?
Hiyo ni shauri yako.
Hebu kaa chini. Nimesema kaa chini. Unataka kujua mimi ni nani?
Mimi sitaki kujua ni nani.
Sasa wacha nikuweka ndani ndio ujue mimi ni nani.
Unaniweka ndani kama nani?
Sawa. Go.
Unaniweka ndani kama nani?
Na wakina nani? Hebu kaa chini. Nimesema kaa chini. Hebu kaa chini.
No, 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 no.
Kaa chini. Ulikuwa unaongea na nani kwa simu?
Hiyo inakuhusiana.
Afande, unadhani huyu msichana anaenda kusimama hapa kwa muda gani?
Ah, hiyo sijali, hata akisimama masaa mawili hiyo si shida. Hiyo ni kazi ya polisi. Tuko tuna hapa hata tukimaliza masaa mangapi.
Haezi kaa hapo sana tu.
Hapana, tuko na yeye na usichungulie sana, ataelewa tunafanya nini. Ndio maana unaona nimekuja hivyo asigundue mimi ni nani.
Director, unaweza record kidogo ndio tu at least to capture something, sawa? Alafu ukue makini asikuone tunamfuata. So unajificha, ukue asione, wewe ukue tu mjanja. So unajua nimeanza kurekodi hiyo kitu kidogo, na labda baada ya hii mission ningetaka labda niweke hii video na at least wananchi kuna wanangetaka kujua ni nini tulikuwa tunafanya. Huyu msichana tumeanza kumfuata pale. Oh, sijui ni information gani yenye uko nayo yenye tunaendelea kufuatilia hapa ndio at least nikuwe nayo kwa record.
Huyo msichana namfuatilia sababu yeye ndiye anajua, kuna evidence, anaweza kuwa na evidence ya hao majambazi walishika wale watu walifungiwa. Na tunataka nimshike, yeye ndiye atanipea evidence tosha. Yeah.
Sasa ulikuwa unaniambia ati wako kwa communication. Hiyo kitu tulikuwa tunaangalia ya tracker ilikuwa inasema nini?
Hiyo wanaongea nao. Wanaongea na wale majangili vile watapatana waende watoe pesa. Ile pesa walikuwa wameiba. Ya. Sasa hiyo ndio wanafanya, hiyo ndio kazi yao. Sasa leo namweka ndani.
We.
Na lazima ataniambia ukweli. Lazima ataambia wananchi ukweli. Serikali sisi tuko na mkono mrefu, lazima leo tumempata.
Unajua askari hii, hao watu tulikuwa tumeshawashika. Yule afande tulikuwa tushawashika hawa, hata tulikuwa nao kwa custody. Walipelekwa ile special operation room, sijui hata waliwezaje kutoka. Unajua sasa wananchi hata wanaogopa hawa majambazi, hata hakuna haja ya kuwashika sababu wanashikwa na wanatoroka, wanashikwa wanatoroka.
Ndio maana wameniweka kwa uwanja, nimekuja nifanya kazi kama kazi yangu vile naielewa. Hiyo zote nimetoka kwa nimetumwa, nimekuja kufanya kazi kama askari. Usichungulie sana.
Oh, ha.
Ukichungulia sana ataelewa tunafanya nini.
Oh.
Hiyo ni kazi yangu. Mimi
Ah, nilikuwa nataka tu kuangalia kaa bado wako hapo.
nimekwambia tulia, hata akikaa masaa mangapi usimuonyeshe.
Sasa afande, umesema ati mko na intelligence ya kwamba kuna wanaume wenye wamefungiwa pahali hapa mbele.
Ya, kuna wanaume wamefungiwa na wanaume wanatumia saa hii, na tumekuja kugundua ya kwamba mabibi zao ndio wanawatumia. Wanawatoa nje waenda washikwe na majambazi ili watumie akaunti zao kuiba pesa. Na wanaweka kwa mchele kwa pombe. Hiyo ndio kazi wanafanya. Yeah.
So kuna wanaume ni watu wazima tu ama ni mavijana wameshika?
Wenye wanafanya hii kazi ni vijana, si watu wazima. Wanashika wazee wenye wako na pesa. Sasa yeye wanashika wazee wenye ojezei.
Oh, wanashika wazee.
Sasa niko hapo kwa hiyo kazi.
Bado ako pale.
Baada kwa pale na anachungulia, anataka kuenda kidogo. Sasa tunataka tuende polepole. Hii mimi nitakuonyesha vile tunatembea.
Oh, mi si nitakuwa tu nyuma yako.
Sawa. Na sawa, na usichungulie sana.
Okay.
Yeah.
Na sasa
Nika na anaongea na tuna record. Hiyo record anaongea na anaongea.
oh, okay guys, by the way, there was that tracker thing I was talking about yenye tulikuwa tuna inquire from JKUAT. Naona askari hapa. Sasa unaweza sikia chenye anasema ama hii inafanya kazi aje?
Mimi nasikia hata nikupe usikilize.
Ah, unasikia?
Yeah. Unasikia anaongea, hiyo ni kitu tumerecord. Sisi ni serikali bwana. Tuna mchezo. Anapanga kwenda. Unaona vile anachungulia ni kama ana sense something. Saa usichungulie sana. Yeah. Ni kama anaanza kukua wasiwasi.
We
Hiyo ni kazi yetu, hiyo ni kazi yetu.
na haezi jua ati simu yake imekuwa hacked.
Hawezi jua. Yeah, hawezi jua kama iko hacked. So unaona bado una communicate.
Eh,
Wanaongea kuhusu vile anataka kuhepa.
Waenda kutana na wale majangili waendelee kutoka.
Wanaongea mambo ya Namanga ama nini?
Hiyo ni wanaenda Tanganyika saa hii, hiyo ndio wanasema.
Kwenda Tanganyika.
Sasa kabla aende, nataka niko nimepata evidence kutoka kwake. Sasa bado anachungulia. Sasa nataka tuende pole pole, tujifanye kama
Raia tu wa kawaida, si tutembee tu.
raia wa kawaida, sisi tutembee tu.
Okay, sawa sawa. Director, tunakaa tu watu wa kawaida, sawa? Unajua kutuona tunaenda kucompromise everything, sawa? Mbona mimi simuoni?
Mimi namuona, wewe usijali. Hiyo ni kazi yangu, mimi macho iko mbali.
Unamuona wewe?
Yeah, mimi namuona, macho ya serikali naona mbali. Sasa
Oh. Ah, nimemuona.
usichungulie sana.
Director, unamuona? Umuoni? Hebu jaribu kama unaweza muona. Kimpango, kimpango. Na amesimama hapo sana.
Ya, anataka kuhepa. Sasa sisi tuende polepole tumfuate, hata tujionyeshe hatuko naye. Juu anajua sisi ni raia tu. Ya. Unaona? Bado anapiga simu.
So nikuulize afande, si unaweza nisaidia na hii nini, hii kitu ya kuhack pia niweke kwa simu yangu? Because mi nafanya uchunguzi, inaweza nisaidia?
Hapana. Hapana. Hiyo ni kazi ya serikali, hiyo ni siri ya serikali. Sasa hii nikikupatia utakuwa wataanza kuchunguza mpaka serikali. Na hiyo ni siri yetu.
Siwezi chunguza serikali, si
Hapana. So tujifanye tunaenda.
si ni app tu unaweza nitumia kwa simu yangu hii.
Hapana, tunataka kufanya kazi yangu. Naona anachungulia na anaenda polepole. So anaanza kwenda polepole.
Ameanza kwenda.
So
Director, ukuje nyuma, sawa? Haya.
na bado anaongea, ya yote anaongea na haki. Naisikia yote.
Oh.
Ya, na usichungulie sana, nimekwambia utulie.
Okay, sasa.
Ya. Ameanza kuenda. Sasa sisi tuende polepole, tumfuate tujue anaendaje.
Okay.
Tujue anaenda kukutana na hao majangili.
Okay.
Na usijionyeshe kwa mwana raia.
Ah, mi si nitajifanya tu ni kama hawa watu wengine wanatembea hapa.
Ya. Sawa. Hata simu huwa ina record ikikuwa kwa mfuko hazijui.
Oh.
Na tutembee polepole. Tusiharakishe, asi notice.
Namuona guys, I can see her.
Yeah.
Now I can see her. Amesimama tena.
Sasa sisi tuenda hivi, tusimfuate, tunaenda hivi.
Si tupite hivi, si tumpite.
Sisi tunapita straight.
Afande, tupite. Ona tukikaribia pale tilt kamera hivi kama tunaweza kupata sura yake, sawa? Haya. Guys, we can see her. She's Nikuulize afande, majangili kama hawa kwa nini mbona wasiuliwe tu? Because hawa ni watu very dangerous. Msichana kama huyu.
Msichana kama huyu ndiye anataka akupea evidence. Kwanza tushika hao wengine ndio tujue tunawapatia adhabu gani. Yeah. Sasa tukiua huyu kwanza hatujapata evidence. Lazima tushike ule mmoja tupate evidence.
Director, sijui kama unamuona.
Na asikuone.
Guys, the lady in white, si tujifanye tu tupite nini?
Yeah.
Fanya tete nini? Ama anaingia hapa kwa hii car wash.
Unaona, unaona? Unaona? Unaona ni kama kuna mmoja kwa round. Eh? Kuna mmoja kwa round anaona.
Unaona huyu mtu anatoka kwa gari? Ama wako na huyu mtu anatoka kwa gari? Ha?
Kuna mmoja round, kuna siku naona siku Eh?
Eh. Eh.
Hata inanionyesha kuna mtu kwa round.
Aha. Well, guys, this
Ana GCF. Unaona vile anatembea akiichungulia? Hata siku inasema kwa round. Kuna mwenye anaongea naye kwa round.
Oh, kuna mtu anaongea naye.
Yeah.
Okay. Si
Unaona? Unaona anaangalia penye wako.
tusimame hapa nyuma yao watu wa nduthi.
Tusimame kwanza, tusimame kwanza hapo. Usiende mbio. Acha apite kwanza.
Wacha tupite.
Wacha tupite.
Director, hebu ona kama unaweza muona, wacha tupite. Aya, apiti anaenda.
Ni kama kuna mwenye anatafuta. Hao wasichana wakora. Unaona vile anachofanya? Ni wakora sana.
Okay.
Anajifanya anataka kununua kitu na vile una communicate na mtu.
Unasikia venye anaongea? Yeah. Bado anaongea tu, bado anaongea.
Guys, ni kama ananunua smoky ama ni mayai anagongewa.
Kitu ananunua. Na wanakuanga wajanja, unaweza fikiria ananunua kitu, kumbe hiyo kitu kuna kitu anawekewa ndani, ka message anawekewa ndani.
Ananunua smoky. Oh.
Yeah.
So kila mtu anaongea naye saa hizi ni anafanyiwa uchunguzi.
Wanafanyia uchunguzi sasa. Hii kale hiyo kitu anapewa ni mayai ama nini? Kuna kitu anawekewa ndani. Kuna ka message anawekewa ndani kama waenda wapatane mahali fulani. Naona sasa anajifanya ana make public. Lakini kuna siri hapo ndani. Angalia kwa pochi, anajifanya anatoa pesa.
No. Sasa hao wanaume wenye wanashikanga wakimaliza kutoa pesa zao ATM huwa wanawaachilianga ama kunaendanga aje?
Wanawaua, hawezi waachilia hivyo. Wanaua, wanajua sisi tukipata wako hai tutaua. Sasa sisi tunatafuta kabla hajakufa. Sasa hiyo ndio hii tunafanya kama serikali, tufuate mtindo wetu na tuende utaratibu kama serikali. Tupate evidence wote wote ndani na tuwahukumie kifungo cha maisha ama wahukumie kifo.
So kuna wanaume wenye wanakufa hapa nje.
Yeah, kuna wale wamekufa kadhaa, tumepata ripoti mingi sana. Na especially hawa maslay queen ndio wanafanya hiyo kazi. Yeah.
Guys, I would love to confirm to you that there is a tough operation which is going here and we are tracking this lady mwenye amevaa bag ya mwenye ako na bag ya white na
Kuna kitu amewekea pale, kwa hiyo kuna ka message. Unaona? Kuna ka message amewekewa, ameanza kuenda polepole. Sisi tumfuate polepole polepole.
Okay.
Unaona anajifanya anakula. Kuna kitu alafu anajifanya kwa simu. Kama amepewa ka message.
So umesema hiyo simu akifanya chochote tunaona hapa.
Tunaona kila kitu tunaona hapa.
Wow.
Unaona vile anaenda? Anaenda polepole. Sasa pia sisi tunajifanya tuende polepole, tufika pale kwa mayai, tupige kona, tumfuate tu nyuma. Asielewe na wakina nani wanafuata.
Oh.
Alafu tukifika pale utaniachia nifanye kazi yangu nimfuate. Juu akifika pale penye hakuna watu atatoka mbio ama apotee.
Oh, unataka tukifika pale nisonge mbali kidogo?
Tuende tu pole pole vile anaenda. So nataka kufanya kazi yangu.
Okay. Aya, amesimama ama nini?
Anaongea kwa simu.
Director, kuja tuende. Okay.
Usiniharakishe, mimi ndio nafanya hii kazi. Kazi yangu nakwenda pole mdogo mdogo.
Ah, hata siendi haraka hapa pande. Mimi nilikuwa nasonga na.
Mbona unanikimbiza?
Ah, sikukimbizi, sikukimbizi.
Sasa nitafanya kazi yangu peke yangu. Sasa nimeona.
Ah, si tuko tu na wewe hapa. Sijakimbia hata naficha white.
Sawa. Tuenda na wewe hapo, kufika pale utaniachia pale nifanye kazi yangu. Sawa?
Sawa.
Yeah. Imefika wakati wa kufanya kazi yangu. Sawa, sisi kazi yetu ni kufanya pole pole tu.
Director, hebu kuja. Hebu kuja. Kuja director. Cheki. Askari anasema tukifika pale tumwachie afanye kazi yake, sawa?
Sawa.
So utaishoot na adabu, but nataka kama unaweza pata tupate hata sura ya huyo msichana vizuri. Inaweza kuwa fiti, si ndio?
Sawa sawa. Acha nijaribu.
Ndio tukuwe na evidence enough, sawa?
Acha nijaribu.
Haya. Nilikuwa naambia huyu jamaa wangu venye umesema tukifika pale tusi interfere na wewe.
Yeah.
So kuna wanaume wawili na ni kuna mtu anampigia simu sana. Wanaongea nini? Unasikia hiyo kitu?
Unasikia kila kitu vile wanapanga.
Wanasema nini?
Wanapanga watoroke waende watoe pesa. Na kuna tena clients anaongea na ameshaongea na yeye na ni mwanamke, na huyu tukichunguza vizuri ni ule bibi mmoja walioshikwa.
Oh. Director ako sawa, amejificha vizuri. Well guys, tutamfuata, tutaona chenye inafanyika hapo na
Na hawa watu wanamdirect sana,
tuko hapa na ni direction anapewa.
wanapewa direction, alafu anajifanya ako na hiyo kitu.
Director, songa karibu, songa karibu ndio tupige picha vizuri. Songa karibu.
Aha, amedivert.
Oh, ana cross, ana cross.
Hizo ni masignal tu anapewa, anapewa signal.
Ile ni gari la moshi.
Hili ni gari la moshi hili.
Kwani we huko hadi kuna reli
Sasa huko ndio wanajifanyanga machampion, wanaruka na huko.
huko kwa reli inakaa giza.
Huko kwa reli. Yeah.
Guys, we've been following this lady for quite some time. It's now tense. Huko sijui hata ni wapi, inakaa ghetto ghetto. We are just hoping that we'll be safe. Tuko hapa na DCI. Huyo ni msichana ni kama ama anaangalia huku, anatuangalia ama ako sawa.
Ako tu sawa, anaangalia angalia, unajua hataki ijulikane. Na leo tumemfuata, tumempata.
Director, zunguka zunguka usionekane nikawa unampiga picha direct. Aha. Okay. Anaenda. We na inaenda kwa hii giza.
Ya, huko ndio kuzuri. Wacha tuingie, nitafanya kazi yangu vizuri huko. Hata nafasi tuki.
Hauogopi?
Hapana. Mimi hakuna kitu ya kuogopa hapo.
We mimi kulingana chenye tuliona yule afande mwingine alipata. By the way, yule afande anaendeleaje?
Alipigwa marisasi ya mkono. Sasa hii naona kama tutampa muda kidogo tuone kama asikia vizuri. Juu bado hajaweza kuongea.
Okay.
Yeah.
Director, kuja. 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 Huyu jamaa wangu nataka tu apige picha. Unajua hizi picha hata mnaweza tumia kwa koti kuonyesha venye mlifanya uchunguzi, na pia wananchi wanajifunza, wanaelewa venye hii genge inafanya kazi. Na anasimama simama. Director, kuja hii side. Kuja hii side. Guys, we don't know what is ahead. We don't know what is ahead.
Ukipita pale kwa wale wasichana uniachie nifanye kazi yangu. Utasonga pale, ukifika pale uniachie nifanye kazi yangu.
Sawa, siwacha ni mimi nikusongee ufanye mambo yako. Acha si tukae na hapa. Guys, tumeambiwa na DCI anataka director kuja kuja tu record. DCI hataki tu record. Kuja kuja. Kuja tusikie ni nini inaendelea. Kuja tu vizuri. Kuja. Tukaribie, tukaribie, amemshika, amemkaribia. Tukaribie.
Kwani unaenda kushika watu kwa barabara? Kwani wewe ni Unaendanga ukishika tu kwa barabara.
Kaa chini.
Hiyo ndio tabia yako. So wanaume siku hizi wanaendanga wakishika tu kwa barabara, wasichana kwanza, si ndio? Hivyo ndo mnafanyanga nyinyi na hao watu wengine, si ndio? Hebu achana mimi, acha kunishika.
Hebu kaa chini.
Achana mimi, acha kunishika.
Kaa chini.
Achana.
Kaa chini, nimesema kaa chini.
Unaniambia kama nani? Mimi sikujui, umetokea tu out of nowhere, unakuja unanishika, unaniambia nikae chini, unaniambia kama nani?
Nimesema ukaa chini. Afande, wacha tuende hivi. Aenda kaa pale chini niambie maneno.
Unaniambia si uniachilie, mimi nilikuwa naenda shughuli zangu na amani, alafu unanishika hebu achana mimi, ona di.
Kaa chini.
Wacha nichukue bagi yangu, umefanya nikaangusha.
Kaa chini. Kaa chini. Nimesema kaa chini.
Unaniambia kaa nani?
Hebu kaa chini.
Unaniambia nikae chini kaa nani na mimi sikujui.
Hebu kaa chini. Kaa chini.
So nyinyi mnaendanga mkishikashika tu wanawake anywhere kwa barabara, mtu ako tu shughuli zake, unakuja tu unamshika
Unataka kujua mimi ni nani? Eh?
Mimi nataka kwenda kwenye naenda.
Unataka kujua mimi ni nani?
Hiyo ni shauri yako.
Hebu kaa chini. Nimesema kaa chini. Unataka kujua mimi ni nani?
Mimi sitaki kujua ni nani.
Sasa wacha nikuweka ndani ndio ujue mimi ni nani.
Unaniweka ndani kama nani?
Sawa.
Unaniweka ndani kama nani?
Na wakina nani? Hebu kaa chini.
Ai,
Nimesema kaa chini. Hebu kaa chini.
No, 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 no.
Kaa chini.